Usikia po sauti mtu fulani hivi wa vibe vibe, si unajua? Bila kukosa Tozzy 360 360. Oya, nipo Chalinze Chadi, mtaa fulani hivi umepoa, yuko vizuri kwenye swala zima la kuhusu mziki wa Singeli. Oya tumsikie. Oya mzee baba ni aje?
Oya, kama kawa vipi bro?
Yani kwa jina lako la sanaa na jina lako ambalo ulipewa na wazazi.
Bwana, mimi kwa jina langu bwana la muziki naitwa KB Sela au KB Talent.
Yeah.
Kwa jina nilopewa na wazazi naitwa Abduli Kitego.
Oya nakubali. Hivi tu ni msanii gani ambaye alikushawishi mpaka kusema oya ngoja nianze nishike mic na mimi tujue kwamba tunafanya nini?
Ya, msanii mimi alionishawishi bwana nianze kuimba bwana MC Zo.
Ndio.
Kwa sababu kipindi yeye anaanza kuimba kipindi hicho, yani mwenyewe nilikuwa napita kupitia ngoma zake. Yani mpaka mwenyewe naamua kuwafanya muziki wangu, naandika ngoma zangu, yani ila yeye ndo alinishawishi na nilikuwa napita nyendo zake. Changamoto zipo kutokana na muziki. Sio muziki ni biashara. Muziki ni biashara, afu muziki tunatengeneza hela. Kwa hiyo lazima ukutane na changamoto nyingi. Umeona? Kwa hiyo mtu hawezi akakupa msaada hivi hivi kwa kuwa unatengeneza hela, lazima akupe msaada kutokana na yeye mwenyewe aingize maslahi. Kwa nta moja unalala studio, unajua nta moja unatengeneza kazi kwa producer, Madusco bado ile pesa haitoshi. Kwa hivyo changamoto zipo, lakini bado tukati tamaa. Nafikiri kwa kwangu mimi hapana, sija stop kwa sababu nilipotoka tofauti na nilipofikia, ila kuna kipindi unakuta una kweli kukata tamaa ipo, lakini kwenye muziki wangu mimi hapana, haijatokea kukata tamaa.
No. Okay, fresh embo, kabla tujaenda mbali, mimi nataka utulambishe kidogo kwamba full style, kwamba tujue kwamba KB Sela kweli kuna kitu kipo. Oya ile ile yani unajua.
Ndio. Ya. Bwana, mi brother bwana, mi wewe ungependa nikupe laza gani? Michano, singeli laza, ni maana naimba muziki mwingi ujue bro. Ya.
Sikia sasa, mimi ningependa tia mix, yani tia raza afu unakuja unatia mchano kwamba tujue kwamba KB Sela kwamba hili jina kweli ndani yake kwamba kuna mtu kweli kalikava kwamba Sela nini hivi nice.
Nata. Ya. Nasema tulia wangu moyo, haya ya dunia siongea achana nayo. Nasema tulia we wangu moyo, haya ya dunia siongea achana nayo. Mengi unayavumiliaga moyo, shemu wako ananikoseaga moyo, lakini ndo nanyamazaga moyo, unatamani kulabaga moyo.
Oya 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 KB Sela, oya mbona nataka na mchalazo fulani kama wa
Ya, michezo kufoka foka au vipi? Maisha fulani hivi, unajua nakupigia si tunavesha, we tunavesha, we tunavesha, hatulali kwanza sisi tunavesha, tunawasha hatari, we mwendo wa kula nyasi na michezo hatari, we ita ongeza glasi, we na pombe kali na mida kwanza shafika.
Oya KB Sela vinatosha. Oya oya umeua baba.
Heshima bro.
Ukiachana na masuala na nilio kwamba una manager ambaye anakusimamia au uko mwenyewe?
Ya, management mimi ninayo. Management mimi ninayo, na management mimi wanangu ni familia yangu. Yani B13 geng geng, yani ukisikia B13 mimi ndo wanangu, kama hivyo unavyoona familia ndio hizi hapa.
Ina
Yani hivyo bro, tunasapotiana.
maana kama akitokea mtu kwamba anakutaka kwamba tufanye kazi inakueje? Kwamba milango iko wazi au?
Milango ipo wazi, kila kitu si makubaliano. Kila kitu ni makubaliano, milango ipo wazi, ila kila kitu ni makubaliano.
Okay, na mitandao ya kijamii labda mtu akitaka kukufuata, oya nataka KB Sela nione nyimbo zake na hivi.
Ya, kwa nani kwa TikTok KB Sela KB 13. Ya, ukinifollow unanipata. Kwa Instagram KB 13, ukinifollow unanipata. Ukija Facebook KB Sela unanipata.
Okay, fresh, ningependa yani utaje na namba yako kwamba inaweza labda kuna mtu kapenda kwamba wewe kuna show fulani huyu mtu fulani inamfaa kaya kave.
Ya.
Ningependa utaje namba.
Kwa namba mimi napatikana kwa 0793 26 06 31. Napatikana kwa namba.
Oya kama ulivyosikia KB Sela, oya support zinahitajika sana sana sana, kama hivyo nilivyokuambia kwamba yeye meneja anayo, lakini kama wa Sela hivyo ana support nini. Oya bila kusahau Tozzy 360 Sili 60. Oya oya KB Sela, oya familia, umetisha.
Ya.